Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ametupa, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambayo umeshiriki semina hii ya siku 4, na leo ikiwa ni hitimisho la semina hii. Tumemwona Mungu akituponya, Mungu akituuisha na Mungu akitufungua kwa namna ile ambayo Roho Mtakatifu ameendelea kusema pamoja nasi, nasi tunalo neno la asante kwake. Asante kwa sababu ametusaidia, amepigana upande wetu na ametutetea. Nikualike tena leo kwenye siku yetu ya mwisho ikiwa ni Jumamosi ya semina ya siku 4 ambayo Mungu ametupa, na tulikuwa tunashughulika juu ya kifungo cha uchungu. Inawezekana kabisa hatujamaliza, lakini Mungu atatupa nafasi ya kuendelea tena kwenye program zetu za kila Jumatano, lakini pia kwenye mwanzo wa mwezi wa 10. Naamini Mungu atatupa nafasi ya kuendelea na ujumbe huu, lakini tukuhimize kuendelea kutuachia comment zako na kushiriki pamoja nasi kwa namna ile ambayo Mungu anakupa. Asante kwa ambao umeshare link. Asante kwa wewe ambao umealika wengine tushiriki pamoja mahali hapa. Mungu Roho Mtakatifu asisahau sadaka yako hiyo. Jana nimepokea message za watu wengi wakionyesha namna ambavyo walipokea taarifa ya kipindi, namna ambavyo walishiriki pamoja nasi na wengine wakafunguka, na wakawa wanamshukuru Mungu sana kwamba ujumbe huu umekuja kwa wakati sahihi. Kumbuka tulisema uchungu ndio kifungo chenye nguvu sana kinachoshughulika na watu wenye neema na kuvuruga hatua walionayo. Sasa yapo mambo machache ya kufanya ili kutoka kwenye kifungo cha uchungu, lakini kabla ya kwenda huko naomba nimshukuru Mungu. Baba mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa uaminifu wako na upendo wako kwetu. Asante kwa mtumishi wako huyu umeruhusu awe pamoja nasi tena kwenye mafundisho haya. Na naiomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili yake, imponye jeraha zake, imuuishe na kumfanya bora tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fufua kazi yako katikati ya miaka, rejesha zile nyakati za kuburudishwa kwa uwepo wako kwenye maisha yake, wala usinyamaze anapokuita. Muondoe kwenye vifungo vya nguvu za giza, ponya jeraha zake, uisha nafsi yake katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, yapo mambo machache ya kufanya ili kutoka kwenye jeraha zako, kutoka kwenye kifungo cha uchungu. Jambo la kwanza la msingi ambalo la kufanya, jifunze kumpa Mungu jeraha zako na maumivu yako. Mkabidhi Bwana jeraha zako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Petro, huku tukimtwika yeye fadhaa zetu, maana anajishughulisha sana na mambo yetu. Tukimtwika sana fadhaa zetu, maana anajishughulisha sana na mambo yetu. Hatua ya kwanza ya uponyaji ni kumwachia Mungu maumivu yako kwa njia ya maombi. Mwachie Mungu maumivu yako kwa njia ya maombi. Daudi alikuwa anazungumza na nafsi yake, anaiuliza, kwa nini kuinama ndani yangu? Muhimidi Bwana, muhimidi Bwana aliye wokovu wako, muhimidi Bwana aliye njia yako. Kwa kwenye jambo la kwanza la kufanya kabisa kama unataka kutoka kwenye hichi kifungo, jifunze kumwachia Bwana katika mambo yote uliyopitia magumu, katika changamoto zote ulizojipitia ngumu. Nenda kwa maombi kwa Mungu, nenda kwa moyo wa toba, nenda kwa moyo wa kuachilia. Mwambie Mungu, natamani uniwezeshe kutoka kwenye kifungo hichi, natamani uniwezeshe kutoka kwenye majeraha haya, natamani uniwezeshe kutoka kwenye maumivu haya, natamani uniwezeshe kutoka kwenye taabu hii. Nenda kwa toba, nenda kwa moyo wa unyenyekevu, tafuta rehema. Petro wa kwanza 5:7, mkimtwika yeye mzigo wenu. Petro wa kwanza 5:7, mkimtwika yeye mzigo wenu wote juu yake, kwa maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Hujishughulisha sana. Kwa jambo la kwanza ni hilo, bebeshe Mungu. Inawezekana unapitia mahali ambapo hakuna anayekuelewa, hakuna anayejua maumivu ulionayo, hakuna anayejua changamoto ulionayo. Wakati mwingine tunapoendelea kuwaeleza watu matatizo yetu bila kumshirikisha Mungu kwanza, ili atupe watu sahihi wa kuwaeleza, ndivyo tunavyoendelea kujiumiza. Mungu ukimshirikisha atakuinulia yeye watu na kabila za watu. Anasema nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili yako, nitatoa Kush na Seba kwa ajili ya maisha yako. Kwa natamani sana ujue ya kwamba eneo la kwanza la kufanya sio kuwashirikisha watu.
Kuna watu wameendelea kuumia na kujeruhika kwa sababu waliowashirikisha wakiamini watatunza mambo yao wamekuwa sababu ya maumivu yao zaidi. Kuna watu hawajui kutunza siri, sio mawakili wa siri za Mungu. Kwa ukimshirikisha kilichomuumiza utakikuta mtaani. Ukimshirikisha udhaifu wako utaukuta mtaani. Ukimshirikisha changamoto ya mwenzi wako ya ndoa au ya uzao wako utaikuta mtaani. Na kwa akili zetu na fikra zetu zilivyo, jambo lako linavyoenda kwa watu wengi zaidi ndio linakutenzea majeraha zaidi. Kwa unahitaji kujifunza kumshirikisha Mungu. Mungu atakuinulia watu waaminifu. Nataka nikwambie, Mungu anao watu waaminifu. Kama Ruthi alikuwepo kumbebea Naomi maumivu yake, nataka nikwambie Mungu anao akina Ruthi kwa ajili yako. Anao watu ambao wanaweza kuwainua wakabeba maumivu yako. Kwa hiyo usishirikishe kwanza, usikimbilie watu kwanza, kimbilia magotini kwanza. Usikimbilie kuwashirikisha wanadamu kwanza, kimbilia kumshirikisha Mungu kwanza. Wanadamu iwe hatua ya pili baada ya Mungu kukuinulia yeye binafsi watu ambao utasikia moyoni kuwashirikisha. Mungu alimuinulia Paulo watu wakati ule akiwa Sauli, alimuinulia Anania, mtu ambaye alikuwa mwema, aliyeweza kubeba na Paulo mateso na maumivu aliyokuwa nayo. Wanafunzi wengine walimkataa, hawakuwa tayari kumpa mkono wa shirika, lakini huyu alipoinuliwa, alipobebwa, alipoletwa, maandiko anasema alimpa mkono wa shirika Paulo, alimpa mkono wa shirika kutoka kuwa Sauli mpaka kuwa Paulo. Kwa Mungu anao watu walio salama ambao wanaweza kubeba mzigo pamoja na wewe. Lakini unakumbuka kwa habari ya Yesu wakati anapita mahali pagumu sana, maandiko yanazungumza ya kwamba Mungu alimuinulia Simeoni Mkirene. Kwa hiyo katikati ya maumivu unayopitia, badala ya kukimbilia watu, mkimbilie Mungu kwanza. Mungu ndiye anajua Simeoni Mkirene wako anatokea wapi ili akuinulie. Hebu sema pamoja nami, Mungu niinulie Ruthi atakayebeba mzigo pamoja nami. Wakati wengine wote wameniacha, wakati wengine wote wananicheka, wakati wengine wote wanaulizana juu yangu, Ruthi awepo kwa ajili yangu, anayeweza kusema mimi nitasimama na wewe. Mahali utakapokwenda nitakwenda, mahali utakapokufa mimi nitakufa hapo, kifo tu kitutenganishe. Watu wako watakuwa watu wangu, taabu yako itakuwa taabu yangu. Maandiko yanazungumza Ruthi alisimama na Naomi wakati Orpa amemwacha, wakati watu wengine wanamdhihaki. Kwa unahitaji kujua Mungu anao watu. Kwa jambo la kwanza ni kumwomba Mungu akuinulie watu watakaosimama na wewe. Jambo la pili, jifunze kuwasamehe waliokuumiza. Jifunze kuwasamehe waliokuumiza. Msamaha hauhalalishi ubaya uliofanyiwa, bali unakutoa kwenye kifungo cha maumivu. Msamaha hauhalalishi ubaya uliofanyiwa, lakini unakutoa kwenye kifungo cha maumivu. Kwa hiyo jitahidi kutangaza msamaha, hata kama hawajakuomba msamaha, watangazie kuwasamehe, waachilie, kiri kuachilia. Inawezekana wengine wapo mbali, taja majina yao, waambie nimekusamehe, nimekuachilia. Kwa nini? Kwa sababu msamaha ni ufunguo wa amani ya ndani. Msamaha ni ufunguo wa amani ya ndani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 32, Efeso 4:32, msisemeane maneno mabaya, mkasameane kama Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo. Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo. Njia nzuri ya kupona ni kuachilia. Usimbebe mtu moyoni. Maisha ni haya tu, hauna mengine. Kwepa kuwabeba watu kwenye maisha yako. Kwepa kuwabeba watu, kwepa kutembea na watu. Huyu ameniumiza, huyu amenisema vibaya, huyu amenitenda. Usimbebe mtu moyoni, waachilie. Huyu amenidhulumu, huyu amefanya kile, huyu amefanya kile. Let them go. Samehe, waache watu waende, waruhusu waende, watoke kwenye maisha yako. Samehe, waachilie ili upate relifu ya mahali unapotakiwa kwenda. Lakini jambo la tatu, tafuta faraja katika neno la Mungu. Jifunze kwenye neno la Mungu. Zaburi ya 149 mstari wa 3, Zaburi 147, sorry, Zaburi ya 147 mstari wa 3. Bwana amewaponya waliovunjika moyo na kuwafunga jeraha zao. Kadiri unavyotumia muda mwingi kutafakari neno la Mungu, kadiri unavyotumia muda mwingi kutulia uweponi mwa Mungu, neno la Mungu lina uwezo wa kutunza na kuponya moyo ulioumizwa. Neno la Mungu lina uwezo wa kutunza na kuponya moyo ulioumizwa. Tafuta ahadi za Mungu zinazohusu faraja na uponyaji wa moyo ulioumizwa. Tafuta kwenye maandiko. Mungu analo neno, Mungu anazo ahadi zake ambazo zinaweza kukusaidia kupona na kutoka mahali ulipo.
Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, shirikishana na watu wa Mungu. Shirikisha watu wa Mungu. Hii ni hatua ya nne. Nimeiweka ya nne kwa sababu pengine wengi tunaifikiri ndio hatua ya kwanza, lakini hatua ya kwanza sio kuanzia hapo. Hatua ya nne, yani maana yake wakati umeshaomba, wakati umeshambebesha Kristo fadhaa zako, wakati umeshatafuta faraja kwenye neno la Mungu, hatua ya nne ndio Mungu Roho Mtakatifu atakupa nani watakaobeba tatizo lako, watakaobeba huzuni yako. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 2, Wagalatia 6:2, huzuni yenu ibebwe ninyi kwa ninyi, na hivyo timizaneni sheria ya Kristo. Bebeshaneni huzuni yenu. Tafuta watu ambao Mungu amewaandaa kubeba mzigo, watu waaminifu, watu watakatifu, watu wenye hofu ya Mungu ambao hawatataka kukuumiza tena. Mwaka mmoja tukiwa kwenye huduma, kuna dada mmoja alipata changamoto, alipita mahali pagumu na akaanguka kwenye dhambi, na adui akafungua mlango wa mauti juu yake. Akanapita kipindi ambacho alikuwa anaenda kwenye siku zake siku nyingi, na damu zilikuwa zinatoka nyingi sana, na roho ya mauti ilikuwa juu yake. Akapata nafasi ya kuwashirikisha wamama watu wazima ambao alijua watasitiri siri yake na watamsaidia arudi kwa Kristo. Lakini cha ajabu, wale wamama wakapita wakilitangaza mtaani lile jambo, na yule binti alipokutana nalo mtaani akatafuta vidonge akameza. Ni neema ya Kristo ilimuokoa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu aliamini, kwa sababu tu wapo kanisani wanafaa kushirikisha. Lakini nikwambie, unahitaji kujifunza juu ya watu. Wakati mwingine hata walio kanisani sio salama sana. Unahitaji watu wenye hofu ya Mungu, unahitaji watu wanaomcha Mungu, unahitaji watu wanaoweza kubeba mambo. Ukimshirikisha jambo lako, atakwambia tuombe, atakwambia tumshirikishe Roho Mtakatifu, atakutia moyo, atakusaidia namna ya kuvuka. Wakati mwingine hawa sio wengi sana kwenye maisha yetu, hawapo wengi sana kwenye hatua zetu, lakini Mungu anao watu wa namna hii wanaoweza kusimama pamoja nawe. Na jambo la mwisho, ruhusu Roho Mtakatifu akufariji. Roho Mtakatifu akufariji. Roho Mtakatifu awe faraja yako. Jifunze kuisikiliza sauti yake. Na jambo la sita na la mwisho, kubali kuanza safari ya uponyaji. Kubali kuanza safari ya uponyaji. Kupona jeraha za moyo ni mchakato, si tukio la mara moja. Unahitaji kujipa muda kupona. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 4, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheza. Kwa hiyo natamani sana uone mchakato wa uponyaji. Na kwenye mchakato huu Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha maombi ya Yabesi, mtoto wa huzuni, mwana wa huzuni, mtoto aliyejeruhiwa. Mama yake anasema nalimuita huzuni, nalimuita Yabesi kwa sababu nalimzaa katika huzuni. Na mimi nataka sana uangalie maombi ya Yabesi, a powerful prayer. Kama umeumizwa moyo, ombi ambalo unatakiwa kujifunza kuliomba ni hili hapa. Jambo la kwanza ambalo Yabesi aliomba, kwa sababu ni mwana wa huzuni, naomba baraka zako juu ya maisha yangu, e Mungu. Kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 1 mstari wa 4 mpaka wa 10. Waamuzi 1:4 mpaka 10. E Mungu nakusihi unibariki. Ndio ombi la kwanza, unibariki. Ni kwa nini aliomba ombi la baraka? Nataka ufahamu kuna tofauti kubwa kati ya baraka na utajiri. Tofauti kubwa sana. Baraka ni tofauti na utajiri. Angawa ndani ya baraka kuna utajiri. Na ndio maana maandiko yanatuambia baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Kuna watu wana utajiri lakini hawana baraka. Kuna watu, bahati mbaya sana, namna ambavyo tunaangalia baraka ni makosa sana, kwa sababu tunaangalia baraka kwa vitu vinavyomzunguka mtu, lakini ukweli baraka sio hivyo. Maandiko yanasema baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni na hizo baraka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima uangalie baraka. Yabesi alikuwa anajua, kwa sababu alikuwa mkuu kuliko nduguze, alikuwa na heshima kuliko nduguze, lakini alikuwa anaomba baraka, kwa sababu alikuwa anajua baraka ya Bwana ikija juu yake itaondoa huzuni, haitakuja na huzuni. Baraka ya Bwana ikija juu yake itaondoa machozi, itaondoa aibu. Kwa jambo la kwanza unahitaji kujifunza, kama umepita kwenye majonzi na maumivu ya muda mrefu, ask blessing, uliza baraka za madhabahu, uliza baraka za Mungu. Zikija juu yako zitaondoa huzuni yako, zitaondoa taabu yako. Laiti ungenibariki kweli kweli, nisiwe mtu wa huzuni. Ungenibariki kweli kweli, nisiwe mtu wa huzuni. Lakini jambo la pili, Aliomba, uniepushe na roho ya kukataliwa, uniepushe. Anasema kwenye ombi la pili, na kupanua mipaka yangu, na kupanua mipaka yangu. Omba Mungu wa mbinguni afungue milango yako yote, apanue upeo wa huduma, upeo wa biashara, upeo wa ndoa, upeo wa elimu, upeo wa ndoto zako. Nipe nafasi ya kushuhudia wema wako kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unahitaji kuomba. Lakini jambo la tatu, Yabesi aliomba alindwe dhidi ya uovu, alindwe dhidi ya maovu na uovu, alindwe dhidi ya maovu na uovu. Mungu akuepushe. Omba Mungu akuepushe na hila, akuepushe na dhambi, jambo la kwanza, lakini akuepushe na maovu, akuepushe na majaribu na mitego ya adui na mipango ya giza. Vunja kila mpango wa shetani kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, kuna wana wa uovu, kuna wana wa giza, kuna wajumbe wa mauti. Omba hizo roho zisiguse maisha yako. Omba Mungu akuepushe nazo. Tutapata nafasi ya kuomba. Kuna watu ambao wanafurahia huzuni yako, na ndilo lilikuwa ombi la mwisho la Yabesi, uniondolee huzuni yangu. Omba Mungu aondoe huzuni katika maisha yako. Kila machozi yaliyosababishwa na mateso, kukataliwa, maumivu ya familia, maagano mabaya ya kifamilia, yaoshwe kwa damu ya Yesu ili ujazwe tena furaha ya uokovu na amani ya Kristo iwe juu yako. Omba, pata nafasi ya kuomba. Omba hayo maombi niliyokuambia. Omba hizo ajenda nilizokuambia, kwa sababu unataka kuvuka. Omba. Mimi nitaomba na wewe kwa dakika chache. Namwomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kwenye siku hii ya mwisho. Tulikubaliana siku ya mwisho tutaomba. Na mimi natamani Mungu akufungue, afungue maisha yako. Wale unaoweza kuwasamehe, tamka kuwasamehe. Mwambie Mungu, nimewachilia. Hata kama waliniumiza, hata kama walinitenda mabaya, usimbebe mtu moyoni. Achilia kwa faida ya maisha yako. Uchungu ni kizuizi cha hatima yako. Maumivu ni kizuizi cha hatima yako. Unakumbuka ile Isaya 38:15, nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa roho yangu. Kwa hiyo unahitaji kuomba sana Mungu akuponye ili eneo. Omba. Kuna watu wamejeruhiwa na ndoa, wengine wamejeruhiwa na mahusiano, wengine wamejeruhiwa kazini, wengine kuzimu imeinua watu wa kuwasema tu vibaya, hujamkosea. Wakati mwingine wanaotusema hata hawayajui maisha yetu, ananyanyuka tu from nowhere. Na ndio maana huwa tunawaambia watu usiwaulize hao wanaotusema, wakati mwingine hata hawatujui, hawajui background za kwetu, hawajui Mungu alikotuokota. Wengine wametuona tu Dar es Salaam, lakini hawajui kijijini kwetu Kishumundu tulikuwaje. Hawajui kwenye vijiji vyetu Mungu alituokota wapi. Kwa hiyo wakati mwingine yale maneno umeyasikia, kuna anenaye pasipo kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Kwa hiyo inawezekana yale maneno umeyasikia naye amekuumiza. Mwambie Mungu inatosha. Mwambie Mungu rehema zako. Mwambie Mungu huruma zako. Mwambie Mungu rehema ziwe juu yangu tena. Hebu fungua sauti yako. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa siku hii ya mwisho ya semina. Ninamwombea mtoto wako huyu, ninaiachilia damu ya Yesu imtakase tena, imuoshe tena kwa damu ya Yesu. Ninauliza rehema zako juu yake, kwa namna aliyoshindwa kuachilia, kwa namna aliyoshindwa kukutwika fedha zake. Mwingine amekukatia tamaa wewe, amechoka, ameona umechelewa, hujajibu kwa wakati. Baba, ninamwombea kwa damu ya Yesu, ninauliza rehema juu yake, rehema ya Kristo Yesu iwe juu yake. Mahali alipokosa uaminifu kwako, mahali pengine amekosa kukuamini, maandiko anasema mwenye haki wako ataishi kwa imani, akisitasita roho yako haina amani naye. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, mahali ambapo alisita akashindwa kukuamini, damu ya Yesu ingilie kati, impe tena upatanisho. Ninaipatanisha nafsi yake na madhabahu ya mwana kondoo. Kila vita ya miungu na uharibifu, Ya Yesu ingilie kati. Kila vita ya miungu na uharibifu, damu ya Yesu ingilie kati. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye kifungo cha uchungu, maneno ya laana yaliyotamkwa juu yake na nguvu za giza zilizosimamia hayo maneno, resha karamasiki, roho ya mauti iliyoachiliwa kwa sababu ya uchungu, ile hamu ya kuishi ikatoka, pepo la mauti linalomsukuma kujiua, linalomsukuma kutokuishi tena, ninaiachilia damu ya Yesu. Navunja hicho kifungo, kifungo cha uchungu, laana ya uchungu na mauti iliyoshikilia maisha yake, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu ifanye vita, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu. Kila kifungo cha mauti, damu ya Yesu ingilie kati. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, huko ulikowekwa, huko ulikofichwa, kifungo cha laana, mauti iliyopata nafasi, tunaiachilia damu ya Yesu. Roho ya uchungu iliyopita kwenye vizazi vya familia kama ya Yabesi iliyopita kwa mama, anasema nalimwita Yabesi kwa sababu nalimzaa kwa uchungu. Maumivu yaliyopita kwa mzazi kuja kwako. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Waebrania, mtu asipungukiwe neema, shina la uchungu lisije likachipuka. Ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye shina la uchungu lililopita kwenye familia, agano la uchungu linaloshikilia maisha yao, ninaiachilia damu ya Yesu. Roho ya mauti inayokula muda na nguvu, inayopita kwenye lango la ndoto na kumsemesha, mauti ya ukoo, mauti ya familia, ninaiachilia damu ya Yesu. E mauti, iko wapi nguvu yako? Kuko wapi kushinda kwako? Maana umemezwa na uzima ulio ndani ya Kristo. Funguka, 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 mwachie wewe uchungu uliyekaa kwenye kifua chake, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mwachie, mwachie, mwachie wewe uchungu uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa, uliyeshikilia, presha iliyoletwa na uchungu, kisukari kilicholetwa na uchungu, mifupa kukakamaa kulikoletwa na uchungu, ngozi kukakamaa, resha karama, vidonda vya tumbo, ninaamuru uponyaji. Uchungu kuachie, uchungu kuachie, uchungu kuachie, uchungu kuachie, ukuachie, ukuachie huko uliko kuficha, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ubora uliotafunwa, huwezi kuanza chochote tena, huwezi kuwa bora tena kwa sababu ya uchungu uliobeba. Tunaiachilia damu ya Yesu ishuke mahali ulipo, inene kwenye hiyo nyumba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchungu uliyeifunika hiyo familia, mateso kwa sababu ya maumivu, mateso ya laana, ninayaamuru yakome sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watoto waliovurugwa kwenye masomo kwa sababu ya uchungu waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, waachiliwe sasa. Mauti iliyokaa kwenye hilo lango, hakuna kinachofanyika kinafanikiwa, hakuna. Wewe nguvu za giza, wewe joka uliyepitisha uchungu kwenye hilo lango ili kumvuruga, ninakuamuru sasa, mwachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa unaowaponya. Yes, hiyo roho haitakaa juu yako. Huo uchungu wa mauti unaokula kila kinachozaliwa hautakaa juu yako. Yes, ndio, ndio, hiyo nguvu ya Mungu inayopita juu yako. Yes, naona mtu anapiga makelele kwa sababu ya hiyo roho inatoka. Ndio, iache itoke, iliyofungulia wanaume wa usiku, uchungu uliofungulia hiyo roho, hiyo roho, jini mahaba lililopita kwenye njia ya uchungu, wewe roho uliyekaa kwenye viuno vyake kama nyoka kwa sababu ya uchungu aliorithi kwa mama yake, ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio, ndio, mwachie, mwachie. Umemzuilia kuolewa, umemweka chini miaka yote, ninakuamuru toka. Yes, ndio, ni wewe unafunguka, ni wewe unafunguka, ni wewe unafunguka, ni wewe unafunguka. Wewe ambaye umeshikilia, hakuna anachofanya kwenye mikono yake kikaishi, unakula kila kinachofanyika. Ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio, piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie. Unatoka, unatoka, unatoka. Hiyo nguvu ya Mungu inayopita inamfungua. Hiyo nguvu ya Mungu inayopita inamfungua. Wewe pepo uliyekaa kama hasira kwenye kifua chake, hasira inayompelekea kufanya maamuzi magumu, hata kwenye kazi ya kwanza ulimtoa kwa sababu ya hasira. Ndiyo, hasira iliyomfunika kwenye kifua, ninapozungumza naye inamnyonga. Ndio, unaondoka. Yes, ndio, ndio, panda kwenye hicho kifua, panda kwenye hicho kifua, hautaendelea kukaa. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie huyo mtu. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie huyo mtu.
Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru. Huo uchungu uliobeba kwa ajili ya watoto wako umeshindwa kuwasamehe na kuwaachilia kwa sababu ya maumivu waliokupa, ninaiachilia damu ya Yesu ikupatanishe tena. Maandiko anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana atampatanisha na adui zake. Ninakupatanisha tena na hao watoto, hutaendelea kuwakiria laana, utawatamkia baraka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru kwa siku hizi 4 ambazo umetupa za semina, na asante kwa kuwafungua watu wako. Asante kwamba umewaponya wengi, nami nakushukuru kwa moyo wa unyenyekevu. Heshima, adhama na utukufu virudi kwako. Amen. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia. Asante kwa kushiriki pamoja nasi. Nikukumbushe mambo machache. Jambo la kwanza ni kongamano la maombi linalofanyika tarehe 26 mpaka 28 Consolata Mission. Please, please, Consolata Mission ipo Dar es Salaam, iko Bunju, ni kituo cha maombi cha kanisa la Katoliki, na kwa neema ya Mungu wa wenzetu wa Uzao wametuandalia maombi pale, faraga ya mwanamke muombaji na maombi, mahali ambapo utapata nafasi ya kujifunza na kuomba. Mungu amekuandalia pia walimu wazuri, na mimi nikiwa mmojawapo. Kama hujajiandikisha na kuomba sana kwa gharama yoyote, jiandikishe. Nafasi zimebaki chache sana, tunakuhimiza kujiandikisha ili upate nafasi ya kuomba, nafasi ya kumsikia Mungu. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuachilia sadaka yako kwa ajili ya maandalizi ya programu hiyo. Kuna watu waliniambia, mwalimu, sisi hatuwezi kushiriki kwa sababu ya umbali, lakini wameendelea kuachilia sadaka zao ili ile sadaka izae kitu pia kwa ajili yao. Mtu mmoja aliniambia, naachilia sadaka kwa ajili ya watoto wangu, wakati wengine wanafunguliwa, basi na watoto wangu wafunguliwe. Na mimi namuomba Mungu Roho Mtakatifu, kama ilivyo kwenye Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu azikumbuke dhabihu zako na kuzitakabali, na akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, akupelekee msaada rasha karemo saka kutoka patakatifu na kukutegemeza. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Tutafurahi ukiendelea kutuandikia. Asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe na kutuandikia message na kushare link ili wengi wafikiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane Jumatano kwenye maombi ya ukombozi na ufunguzi. Asante Kristo Yesu kwa kumtunza mtu huyu, na baraka zako ziwe juu yake tangu sasa na milele yote. Amen.